Alienda muwatafute hao, kuwaita wale sasa wao waje. Kila huyu mtu anamwita. Bahati mbaya yule mwenye mume, yeye mwenye mume alikuwa amesafiri, yuko mbali, mwenye mke alikuwepo, anakuja naye kumwona mume wake, ndio haya, na watu wamekusanyika wanamwangalia, ye mwenyewe pressure zikapanda, akadondoka chini, akazimia siku 3. Mama wa watu hajitambui. Hebu angalia hiyo picha kwamba wanaanza kuwazungusha, hamna hata changuo kwa mtu afunika hata shuka, hata ungesema utaficha mikono huko, wanagonga, wanapiga mikono, wanapiga. Angalia hiyo aibu. Kwa Biblia inaposema nami nitafunua, nitakuvua nguo zako zote, na watu hao uliokuwa unafurahia nao watakuitia makutano wakushangae. Usifikiri ni jambo rahisi, ni mambo yanayofanyika. Kwa nini? Kwa sababu watu wanakosa uaminifu. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Angalia maagano ya mahusiano yamebeba uchungu kwako kiwango gani? Maagano ya mahusiano yamekubebesha uchungu kiwango gani? Wako watu maagano ya mahusiano yamewabebesha uchungu, hata kuna vipindi mnatamani bora mngekufa, kuna vipindi mnatamani bora msingekuwako, kuna vipindi mnatamani hao ambao mko nao kwenye mahusiano, iwe ni ndoa au raha, mnatamani hadi mnaanza kuwaza, kwa nini niliweza Mungu alinikutanisha nao? Kwa nini? Kwa sababu kumeingia uchungu katikati yenu. Sikia, usiwachukie hao, ichukie nafsi yako. Ayubu anasema nikaichukia, najichukia nafsi yangu mwenyewe kwa ajili ya uovu niliofanya. Najichukia nafsi yangu mwenyewe kwa ajili ya uovu niliyofanya. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Angalia, tuko kwenye Kwaresma, tuko kwenye kipindi cha utakaso, tuko kwenye kipindi cha kuvua mwili na tabia za kale na kuvaa mwili mpya. Tuko kwenye kipindi ambacho ni cha kutafuta uso wa Mungu. Tuko kwenye kipindi ambacho ni cha kumlilia Mungu usiku na mchana. Tuko kwenye kipindi ambacho tunahitaji kubadili mfumo wa maisha tuliokuwa tunaishi, hata kama mfumo tuliufurahia tulioishi huko, lakini maadamu hauko kwenye maagano na Mungu, ni mfumo ulio nje na maagano na Mungu ambayo unahatarisha maisha yetu. Sikia, mpe Mungu nafasi siku ya leo. Bwana kafanye mabadiliko kwako. Ruhusu tu, hata kama neno linaweza kaja kwa uchungu, lakini hilo ndio likusaidie. Ukiruhusu moyo wako useme, ama nisema ni mimi, shauri yako. Hapa nilikwambia leo ni kila mtu kiamuna, maana unahitaji kupambana wewe zamu yako, pambana kwa wakati wako, kwa sababu machungu hayo ni ya kwako. Hata ungewaambia watu wengine bado yanabaki na wewe. Ili uwe salama, mwambie Mungu aliye mbinguni, uambie msalaba ukubebea hayo machungu.
Amen.
Kwa nini? Isaya anasema yeye aliyabeba masikitiko yetu, alichubuliwa kwa sababu yetu, alipigwa kwa sababu yetu, aliumizwa kwa sababu yetu, mgongo wake ulipigwa na sisi tukapita juu yake. Pita kwenye mgongo wa Yesu ambaye na yeye sasa yuko kwenye Kwaresima, na yeye yuko kwenye mfungo.
Amen.
Huyo Yesu ambatana naye, ambatanisha maisha yako na yeye. Haya mambo mengine Bwana atayafuta, atakupa ukurasa mwingine. Kwa nini? Kwa sababu yeye kwake hakuna jambo gumu asiloliweza. Haleluya!
Amina.